Kwamba kuna mtu analalamika hapa kutokana na amani, tunamvunjia amani yake. Amani ni kitu muhimu. Kutokea mtu tu jabari from nowhere afu anasema oh, mimi tuvunja amani, tufanyaje? Lazima atazamwe huyu katumwa. Maana kama vile mtu umekaa nyumbani kwako umepumzika, afu akaja mtu anataka kufanya ugomvi na wewe. Usipigane kwanza, muulize umetumwa. Waweza ukapigana ukaharibu, muulize kwa umetumwa nini? Mbona unakuja kunikefya kefya hapa wakati mimi nimepumzika? Sasa ndio hivyo, Uislamu hautaki mambo ya kuvunja vunja amani. Mada yangu leo mimi nikutaka kuwahimiza Waislamu tufikishe uchaguzi huu ukiwa katika amani, ukiwa katika salama, na tuiombee nchi amani, lakini tusimsahau kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemruzuku fahamu kubwa sana ya kutuondoa hofu wa Tanzania. Wenzetu mpaka leo katika hofu ni jambo kubwa sana. Kuna mambo matatu lazima uyaangalie katika nchi zama hizi. Jambo la kwanza, kulikuwa na upepo wa kimbunga unatoka huko wapi kule? Madagascar. Maelezo ya wataalamu na wanahabari kwamba unaelekea Tanzania, lakini ukifika maeneo ya Msumbiji, Mwenyezi Mungu akausimamisha kwamba huna ruhusa kuingia Tanzania. Kwa baraka ya dua zenu na utawala uliopo. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta balaa la nzige. Nimeanzia Uganda huko ikaja mpaka Kenya. Nilipofika mpakani ni kiasi cha kuvuka tu, Mwenyezi Mungu akamwambia hapa hapa marufuku, hakuna masala ya kuvuka. Nzige wakarejea walikotoka.
Takbir.
Mwenyezi Mungu akaleta corona, ikatia hofu, watu wengi walikufa kwa hofu, sio kwa ugonjwa. Hofu. Walipata watu maradhi mbalimbali, wenye mapresha yakapanda, wenye sukari zikapanda, wenye nini, watu wakajifilia mbali. Lakini Mwenyezi Mungu akampa fahamu nzuri Mheshimiwa Rais, akatoa hofu wananchi wake wa Tanzania, na akatoa ruhusa kwa wataalamu wetu wa miti hao kwamba anayeweza kugundua dawa basi igundulike na watu wafanye kazi ya dawa. Mimi nadhani waganga wote mtakuwa mmefurahi. Maana ile Wizara ya Utamaduni iko sehemu zote, hata kwenye kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kuna sehemu ya utamaduni pale. Unapita utamaduni. Wewe tena unatunguri nini huko? Wewe sasa hivi hamna tena, rais ameshasema bana. Na dawa zimepatikana. Hata mbunge wetu mmoja katika mbunge aliyo karibu na wilaya Korogwe Lushoto kule anaitwa Bosnia, ana dawa moja nzuri sana, ukiinywa baada ya siku 3 tangu umepata ugonjwa tayari huna ugonjwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mheshimiwa yeye na serikali yake na viongozi wenzake wote walioshirikiana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini na sisi baraza pia tushukuriwe. Bana.